Bila shaka hii ni siku nyingine ya furaha kwa wanayanga.
Nilitarajia interview ya leo iwe ya Kiingereza kwa sababu na furaha sana, sitaki kuzungumza Kiswahili. Kama mnaweza kuni interview kwa Kiingereza, nataka nimwagike leo kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Simba leo tumewapiga kipigo cha popobawa, umenielewa eh? Tunaomba sasa ili goli moja wakatangaze. Sababu popobawa anapokutembelea sheria yake lazima utangaze. Usipotangaza anafanyaje? Anakurudia. Sasa wasipotangaza leo, ubora waliouona hapo uwanjani Kigoma tunawarudia. Mimi niliwahi kuwaambia na niliwashauri Simba, mpira sawa, mpira wa Tanzania ni tofauti na timu na nchi yoyote. Sisi tuna mpira wetu, sawa bwana eh? Dabi ina watu wake, dabi ina heshima yake, dabi ina wachezaji wake. Sasa leo Simba wamepata fundisho, wameelewa nini maana ya dabi. Si kila mchezaji anaweza kucheza dabi. Niliwaambia na niliwashauri, Morrison si mchezaji wa kucheza dabi. Leo umeona alichowafanya. Sawa, sasa wakamchunguze vizuri. Wakamchunguze vizuri, lakini nawaambia Morrison hakuwa upande wao. Kuda deki.
Kwamba unataka tuambie?
Morrison ni mwezi mchanga na ana siku zake na tarehe zake. Kishafika mwezi wa 7 wa 8 usimweke uwanjani, atakukera. Ndio kilichotokea pale. Dhambi ambayo alifanya kwetu sisi, sawa, siku ya dabi ndio leo ameirudia tena. Kwa dhambi ile ile imekuja imewatafuna. Na kingine tuwashauri tu Simba, sawa bwana eh? Hii Yanga wanaweza wakaifunga kwenye mechi zingine zote, sawa, mechi zingine zote, lakini inapofika swala la VPL ina heshima yake, sababu sisi tuna historia nayo, ndio tunaongoza kwa kuwafunga Simba, sawa. Kwa hiyo leo tunawaambia waende wakatangaze kipigo cha popobawa, na kama inauma inaitwa uchomoe, kama inauma chomoa, sawa bwana. Kwa hiyo kama inamuuma Manara achomoe, kama inamuuma Kagere achomoe, kama Aishi Manula inamuuma achomoe, sawa. Shabiki wote wa Simba anaona inamuuma achomoe. Simba wengi akili zao za kuku, na kuku anahitaji ategewe kwa mchele tu. Sisi tumeweka mchele, ameingia geto. Sasa kilichotokea nyewe mmekiona hapo.
Bwana, Chama kama kakata moto hivi katoka dakika za 10.
Chama hamna kitu, Chama amezeeka, sawa. Ukimwangalia umri wa Chama na namna ambavyo ameperform leo, nendeni mkampime kilo alizoingia nazo kabla mechi haijaanza na baada ya mechi kumalizika, unakuta kilo tofauti. Chama kilo zimepungua leo. Wachezaji wa Simba waliopungua kilo ni watatu. Sawa, kuna Joshua Onyango kilo lazima zimepungua kutokana na kazi aliyofanya Tuisila Kisinda, lakini vile vile kuna Shabalala, sawa bwana, kilo zimepungua, lakini kuna Chama kilo zimepungua kutokana na mpute mpute. Sisi tuliwaambia huyu mwalimu Nabi ana uwezo wa kucheza, sawa, ana staili 5 kwenye dabi. Anaweza akakuachia ucheze, inaitwa PP, sawa, power of playing. Anakuachia wewe ucheze, anakustukiza, anakufunga, sawa. Anaweza kudefense kwa dakika 15, anaweza kuataki kwa dakika 15, sawa, alafu anaweza kustabilize mechi. Ndio huyu mwalimu sasa, huyu ndo kiboko ya dabi, huyu ndo kiboko ya Simba. Sasa mimi niwaambie kitu kingine watani zangu, tunakwenda Kigoma, sawa. Huu ulikuwa ni uwanja wa nyumbani na wao ndo walikuwa nyumbani. Sasa tunakwenda Kigoma, Simba yuko away. Nitampiga kipigo, sawa, cha Paulina. Si unajua kiboko ya Paulina inaenda kupigwa Kigoma. Hapa tumwapiga kipigo cha Popobawa. Kigoma anapigwa kipigo cha kiboko ya Paulina kwa sababu wao ni Paulina na Yanga.
Amani, amani sana.
Bwana, bila shaka burudani yako imefikia tamati. Ulisema kwamba ubingwa umewacha. Leo furaha Yanga iko vipi?
Ase mimi kwanza kwa majina Instagram naitwa Mzee wa Jeneza. Mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu ningefungwa hii mechi mimi ndo ningehuzunika kunafikiri kuliko watu wote, kwa sababu mimi nilikuwa Nairobi. Nimetoka Nairobi Mombasa, Mombasa mpaka Tabora FA, FA nimekuja hapa. Nilikuwa nisiangalie mechi nirudi Kenya, lakini nimetulia, mechi imeisha, sasa narudi Kenya, kesho napanda Taamidi kwa furaha na amani. Mimi nasema hivi, leo nimetia ujauzito. Unajua mtu akishapata ujauzito analea mimba kwa muda gani? Miezi 9. Sasa huyu atalea mimba kwa muda wa siku 26, atakwenda kuzaa Kigoma. Kwa mimi nachoomba, hakuna cha fainali.
Finali kaka Kigoma.
Nimempiga kwenye kapeti Kigoma. Mimi Yanga kuna asili ya watu wa Kigoma. Si unanifahamu? Alafu Yanga sisi tuna watu. Dakika 90 hapo huwa na mchezo wa kuchomoa dakika 89. Leo dakika 89 hola. Dakika 90 hola. 91 hola. 92 hola. 99 hola. Mwisho wa siku chali. Si unaelewa? Namwambia Kachala, Kachala jiangalie, unawatukana sana waandishi. AKA Mwarabu toleo la mwisho. Waandishi mimi nashangaa, si mnapewa nini? Anakuongeni nini? Amemtukana Priska Kishamba. Navyojua TFF, mimi TFF naichukia mpaka ataingia kaburini. Wallace Karia na kamati zako, kwa sababu unajiita rais. Rais maana yake nini? Rais maana yake unasimamia vitu vyote ambavyo vinasimamia na nini? Na mpira. Haiwezekani Manara kila siku anapewa onyo kali. Onyo kali adhabu gani?
Wewe unajua adhabu ya unyokali? Hamna. Wewe dada kimya, kaa kimya tena nilikuwa nakutafuta na message zako. Hiyo nini unamuona kumzalisha mwandishi wa habari? Anakupeni pesa. Pesa ina mwisho lakini utu hauna nini? Hauna mwisho. Acheni kujipendekeza kwa Manara. Yule Mwarabu toleo la mwisho. Si unanielewa? Yule ni Mwarabu toleo la mwisho katika Wapemba. Wapemba akitoka Mwarabu mzuri anaitwa Mpemba, anaitwa Mkojani. Ushanifahamu eh? Lakini akitoka Mwarabu toleo la mwisho anaitwa Kachala. Yule ni Kachala. Mimi nachoomba mashabiki wa Yanga tutulie. Mashabiki wa Yanga naomba tutulie. Mimi nina furaha kuliko nyie. Kocha hivi nani aliyeiona ile partnership ya Mukoko na Wazawadi Mauya? Nani aliyejua hiyo? Kocha na akili. Tumwache kocha atengeneze timu. Sisi hata kama tusipochukua ubingwa, binafsi mimi leo kwanza Mungu mkubwa, asubuhi nimeamka nimetoa sadaka. Asubuhi nimenunua pakti ya pipi nikawapa watoto wadogo, alafu nikakaa pembeni nikamwomba Mungu. Watoto wadogo wana dhambi? Manara ana dhambi, ana dhambi? Sasa
Bwana shabiki wa Yanga kindakindaki, mapema ama umechelewa?
Naam. Mapema sana, tangu saa 2 niko hapa. Tulikuwa tunagaagaa katika viwanja hivi tukipitia baraka. Ndio.
Tia baraka.
Yeah.
Baada ya mechi iliyogairishwa kipindi kile, watu walizungumza mambo mengi sana, kuona gari ikiwa inapita mbio maeneo haya hapa na kusema kwamba Yanga wamekimbia. Leo ni mechi nyingine tena, tunarudiana tena baada ya mechi ya kwanza kugairishwa. Unaizungumziaje hii na unamwambia mtani wako nini baada ya kuambia kwamba mechi iliyopita ulikimbia?
Yeah, walitukimbia au walichelewa, tukaona kwa sababu hawana maana tukaamua kuondoka zetu. Leo tutasubiri mpaka kieleweke. Ndio.
Mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Kitu gani ambacho kinawapa jeuri hasa mashabiki wa Yanga kujiaminisha kwamba mechi hii ya leo Yanga anaenda kuibuka na ushindi dhidi ya mtani wake Simba?
Kulingana na kiu tulionayo, kiu ndio inatupa kiburi. Tuna kiu ya kutosha, hari ya kutosha, kwa hiyo Simba leo achomoki.
Lakini Simba nao wanajinasibu kwamba leo lazima atangaze ubingwa kupitia kwa mtani wake Yanga kwa mara ya kwanza.
Yaani ukisikia zile kauli mbiu zao sijui do or die, wakidai sisi tunawaduu mpaka wadai. Yeah.
Kwa hiyo leo mangapi leo mnyama?
Leo anakufa matatu, kama refa atawabeba beba sana, mawili anawatosha.
Mechi ikiisha nitakutafuta tena tupige story mzee wangu, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye unaikubali sana Yanga.
Asante sana.
Poa poa. Wahi kuingia mzee.
Pamoja. Yeah.